Halo, mke wangu.
Mume wangu.
Ujambo? Ah, sio mazuri. Sio mazuri. Haiwezi ukanifanyia kitendo kama hiki. Hauwezi. Unasafiri siku 5 kweli?
Sasa mume wangu kazi nitafanyaje?
Mimi naishije? Na unajua kabisa mimi mpaka naingia kaburini huu mwili ni wako.
Nakuelewa hicho unachoniambia, mwenyewe huku napata shida, huko mbali na wewe.
Upo mbali na mimi. Alafu sasa hivi kuna hali unaiona, kuna mamvua. Na mimi nikiona mvua nataka kuvua. Wewe unaniacha tu nakuwa peke yangu mpweke jamani.
Mume wangu, hebu kuwa mvumilivu, sawa?
Hapa nilipo nimeweka mto kwenye katikati ya miguu. Akati naweka mto afu nawaza bonde lako. Umenipata vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo unarudi lini? Unarudi lini sasa mke wangu?
Mimi narudi kesho kutwa.
Kesho kutwa. Sawa. Nitavumilia kipenzi.
Naomba uvumilie, ulinde ili penzi letu mpenzi.
Usijali, wewe chapia tu huko ila usinichapie. Umenipata vizuri? Nakupenda sana.
Nakupenda mume wangu.
Sawa sawa. Siku 4 nyingi.
Surprise!
Will you keep quiet?
Hii ni maajabu.
Hamna mtu huko. Njoo bwana mke wangu.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Hamna mtu. Mimi na LC Waikiki ndio tumekusurprise. Mimi nakufahamu mke wangu. Oh, narudi kesho kutwa. Ivumilie, najua narudi leo. Nikaweka nguo zangu pale. Beti hiyo. Chambo tunaita watu sisi wavuvi Ukerewe huko. Nguo zako hizi hapa. LC Waikiki nimeenda kuchukua pale. Shika, shika, nusa nguo. Hujanusa kwa mpya. Quality material kutoka Mambele huko. Bei ya kawaida kabisa. Shika. Nimeenda pale mlimani pale. Shika nguo zako hizo. Maskini. Unajisikiaje? Surprise! Surprise nini? Utakufa. Mimi nishakwambia huu mwili ni wako. Shika mke wangu. Soma hapa.
Usiwaikiki.
Vizuri.
Na usiwaikiki.
Ah, nikisi hapa, nikisi hapa.
Usifanye hivyo siku nyingine bwana.
Sijai feel vizuri, nikisi tena. Njoo. Twende huko kwanza. Twende huko. Naona mvua zikati. Twende ukakate, twende. Basi, basi, usilie sasa. Jamani. Kwa hiyo unaongea na baba ukiwa umesimama.
Ah,
Unaongea na baba yako ukiwa umesimama? Piga magoti. Hii toto. Ripoti zinakuja umefeli sana. Darasani mpo wangapi?
142.
142.
Eh, 141.
Na wewe umekuwa wangapi? 141.
Ndio.
Wa mwisho nani?
Wa mwisho alikufa kabla ya terminal.
Alikufa kabla ya terminal.
Eh,
Kwa hiyo asingekufa wewe ungekuwa wa mwisho. Na unakubali shenzi.
eh, ndio.
Yaani mitihani yote hivi Kiswahili umepata ngapi?
F.
F.
Eh.
Kwa wewe ni mzungu sasa. Wewe ni mzungu sasa mwanangu. Ndio maana yake. Sawa, najua umetokana na wazungu lakini sio kiasi hicho. Umepata F zote yani kama unajamba kweli. Kweli mwanangu. Mimi nahangaika na kutafutia resources, nimenunua PC ile kompyuta ujisomee. Kama haitoshi nakupa simu yangu ujisomee. Shida yako nikikuachia simu ile, nikiingia Google nakuta umesearch 30 ya Kirumi. Kila nikikopa 30 ya Kirumi. Tafuta 25. Angalia 43 kwa nini? Umeingia form 1 mdogo wako mmoja wa 5. Sasa hivi mpo form 2 wote, maana yake umerudia mara nyingi. Huoni aibu?
Eh?
Hawataka na mimi nirudie sasa. Tuwe sawa. Mnazunguka na kina Juma huko mnacheza ma PC. Maana Yes.
Yes baba.
Kwa hiyo unanisahihisha sasa. Unanisahihisha? Mnazunguka, hamna, mnafanya ujinga ujinga tu.
Hamna, huwa tunasolve.
Mnasolve. Mnasolve mnapata elfu zote. Na dunia sasa hivi mwanangu, hakuna haja ya kusolve na watu wakati unaweza ukasolvika. Nimekununulia simu Tecno Camon 40, simu ya nyumbani. Huyu anakuwa partner wako. Swali inakusumbua, unapiga picha, unaangalia kuna AI anaitwa Ella. Unapiga picha unasema, "Ella, can you please solve this problem?" Hadi nje anakufuata, anajua umefeli. Unacheka. Anakusolvia, anakupa na sababu kwa nini kwa mbili imekuwa mbili, kwa nini tatu imekuwa tatu. Ella AI Tecno Camon 40. Nani simultaneous equation, piga picha hapo tuonyeshe. Tafuta Ella hapo. Huyu hapo. AI. Aya, ingia hapo kwenye picha hapo. Kwenye plus. Plus unaweka kamera. Piga picha hilo swali. Safi kabisa. Unaweka hapo, unaandika, lete nikusaidie. Ella, can you help me solve this problem? Pap. Simultaneous equation hiyo. Ella is thinking, anafikiria, sio kama wewe. Umeona? Anakwambia pa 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 pa. Anakupa na sababu kwa nini anafanya hivi. Elimination. Amemaliza. The solution to the system of equation is x is equal to ngapi hiyo? Y is equal to ngapi?
Moja, mbili.
X ngapi? X ni mbili, sio zako tatu zile. Tecno Camon 40 hiyo. Sawa? Akaleta nini? Akalete, najisikia kutuma, akalete chochote. I say mimi kama mmoja wa mashabiki wakubwa waandamizi wa Barcelona duniani, sisi wana Blaugrana au Coolers, nakubali kwamba tumetolewa kwenye UCL, UEFA Champions League, lakini kwenye ligi tutapambana. Kiukweli ligi tunaondoka nayo, na sio ligi tu, mpaka kiatu, kwa sababu pale juu yupo Lewandowski 25, chini yupo Mbappe 24, na kesho tunakutana pale El Clasico kudadeki. Lewandowski anapiga hizi mbili na ligi inaisha, yupo top pale anachukua kiatu. Kwa hiyo najua kabisa Lewandowski anachukua kiatu cha La Liga. Uingereza pale Salah ana 28. Alexander Isak ana 23, alafu Haaland ana 21, ila anachukua Salah. Hiyo ipo wazi yani. Tukija hapa Bongo sasa, hapa kwenye hatuchezi na tunacheza, si umenipata vizuri hapo? Pale nani ana 15 au? Mzize na 13. Alafu Ateba na Dube wana 12 wote. Ila nikwambie tu kiatu anachukua Mzize. Unabisha sijui wewe, ila kiatu anaondoka nacho Mzize. Lakini mimi naomba utabiri wako, La Liga anachukua kiatu nani? Ligi ndo zinaisha hivyo. Uingereza anachukua kiatu nani? Na Bongo hapa kiatu anachukua nani? Mshindi anayepatia vizuri wa kwanza kabisa kupatia, na mimi naenda kumchukulia kiatu Flo. Maduka ya Flo yanauza viatu vya kimataifa hapa hapa Tanzania kwa bei ya Mtanzania wa chini wa kawaida kabisa. Viatu quality, na maduka ukiingia unasema yes, this is the quality I want. Maduka yapo Mlimani City pale unakuta Flo. Ukienda stendi Mwenge, stendi mpya ile unakuta maduka ya Flo. Unaingia ndani unachukua kiatu chochote unachokitaka kizuri, quality ya kimataifa, kwa bei rahisi kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo tabiri ligi, top scorer anakuwa nani? La Liga, Uingereza na hapa Bongo kwetu hapa kwenye hatuchezi na tunacheza.